Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku mpya na mambo mapya. Ni siku njema ya ajabu ya pekee ambayo umetupa. Ni kipindi kizuri sana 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 ambacho kiko mbele yetu, kwa sababu wewe Mungu unayo mambo mapya mazuri kwa ajili yetu, mimi, sisi pamoja na mpenzi msikilizaji. Ninakualika sasa Mungu wetu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, unayetuwazia yaliyo mema siku zote, kutupatia kilicho chema kila wakati. Ninakualika sasa katika kipindi hiki, miliki madhabahu hii ya Shalom Radio, tawala kipindi hiki, sema nasi, sema na mpenzi msikilizaji wangu ambaye saizi yuko pembeni kabisa ya redio yake, na unauona moyo wake, unaiona kiu yake ya kujifunza kutoka kwako, unaona utayari wake wa kusonga hatua mbele, unaona kile anachotarajia kutoka kwako. Ninaomba ukamshibishe kila mmoja sawa sawa na kiu na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Msikilizaji, karibu sana na moja kwa moja mama, karibu tuanze.
Asante. Karibu tena mpenzi msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kabisa ya kwamba umetamani sana muda utafika saa ngapi uweze kuendelea kumsikiliza Mungu, na Mungu yuko tayari kabisa kuendelea kutufundisha. Kwa ajili ya wale wasikilizaji wapya, somo letu la mwaka huu ni kuishi maisha ya uhalisia, kuishi maisha ya kweli. Dunia ya sasa yamejaa maisha ya udanganyifu, pretender. Yaani watu wanaishi maisha ambayo sio. Ukikutana na mtu, ukikaa na mtu, vile anavyoongea na vile anavyotembea, unaweza ukafikiri huyu mtu ni mtu wa rohoni kweli, lakini ukiongeza dakika 5, nusu saa, utagundua ya kwamba huyu mtu sio kabisa. Ukimwangalia, ukimsikiliza anavyoongea na simu na watu wanaoongea nao, utagundua ya kwamba sio vile nilivyofikiri. Na andiko letu la mwaka ni katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 na wa 12. Naomba tusome kwa ajili ya wasikilizaji wetu wapya.
Yes, Ufunuo 22 mstari wa 11 na 12, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mstari wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Nilisema mwaka huu tunatembea na andiko hili ili kila mtu ajue ya kwamba Yesu yuarudi upesi. Na kama Yesu yuarudi upesi na anakuja na ujira, ni vema kuishi maisha ya uhalisia ili akija akukute unaishi maisha yale ambayo umeamua kuishi. Yesu akija hata kuchukua, kwa sababu kwa nje unaonekana ni mcha Mungu, lakini ndani ni mtoto wa Ibilisi. Yesu anakuja kuchukua kanisa takatifu lisilo na mawaa, lisilo na doa, lisilo na dhambi, lisilo na uchafu wa aina yoyote. Na Yesu anakuja kuchukua watakatifu na wenye haki. Yesu hatamchukua mtu yeyote aliye mwovu na mwenye kudhulumu, aliye mchafu na mwenye kutenda dhambi. Yesu anakuja kumchukua bibi harusi, bibi harusi ambaye tayari amevaa mavazi meupe yasiyo na doa la aina yoyote. Vazi la bibi harusi ni zaidi ya mavazi tunayoyaona leo wanaovaa bibi harusi.
Sasa mavazi Yesu anaokuja kuchukua kanisa lake ni mavazi yanayovaliwa kuanzia ndani ya roho ya mtu na yanadhihirika katika matendo ya nje. Tumekuwa tukitofautisha mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Tumekuwa tukitofautisha mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni tumesema ni mtu ambaye anaangalia yaliyo juu, Kristo alipo. Anaangalia yaliyo juu na anajielewa ya kwamba duniani sio kwake. Yeye ni mgeni na mpitaji katika dunia hii. So huyaangalia yaliyo juu, anatafuta kwa bidii kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake, anatafuta kuyajua makusudi ya Mungu ya kumwokoa, na anatafuta kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu na kumpendeza Mungu katika maisha yake yote. Huyu mtu si wa kawaida. Ni yule mtu ambaye katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 Biblia inasema, tazameni ni pendo la jinsi gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ulimwengu haututambui. Mtu ambaye ulimwengu ukimwangalia hauwezi kumtambua wala hauwezi kumuelewa. Mtu ambaye anatafuta kufanya mapenzi ya Mungu bila kujali ulimwengu unaomzunguka unasema nini juu yake, lakini anaangalia Mungu anasema nini juu yake. Mtu ambaye hafuatishi namna ya dunia hii. Bibi harusi wa Yesu, bikira safi, ni mtu ambaye hachafuliwi na hajinajisi na ulimwengu unaomzunguka. Ni mtu ambaye hawezi kujichanganya na ulimwengu kwa sababu anawaza yaliyo juu. Anakubali kumsikiliza Roho Mtakatifu, anakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, anakubali kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Watu wa dunia hii wameamua kuelekezwa na dunia, wameamua kuongozwa na dunia. Na vipindi vilivyopita ninakuambia, unaweza ukamwangalia mwanamke aliyeokoka anayesema Bwana Yesu asifiwe alivyovaa, alafu unajiuliza, hivi ameokoka? Ni kweli ameokoka, lakini hajakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ukivaa nguo imekamatana na mwili, ikabidi uipasue mpaka pale chini, ukakubali shingo ikae wazi mpaka kifua kinaonekana, maana yake ndani yako Roho Mtakatifu hana nafasi, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuambia no, wewe ni mtoto wa Mungu, hauwezi kutoka nje na mavazi ya jinsi hii. Lakini unaangalia, hauwezi kutofautisha ulimwengu na kanisa. Huwezi kujua nani ni mtakatifu na nani ni ameamua kuishi mwilini. Biblia inatuonya tusifuatishe namna ya dunia hii. Mtu wa mwilini anafuatisha namna ya dunia hii, anaiga mambo ya dunia hii, anaongozwa na mambo ya dunia hii, anajitahidi kufanana na dunia. Lakini mtu wa rohoni anasema, wacha waniite mshamba, kama Mungu ananiona niko vizuri, ninampendeza yeye. Hakuna jinsi ulimwengu unaweza kumtambua mtu ambaye amekubali kuongozwa na Roho wa Mungu, amekubali Kuelekezwa na Roho wa Mungu anaishi katika Roho. Tumeongea sana habari ya yale ambayo yanaweza kutuonyesha ya kwamba huyu mtu ni wa mwilini au huyu mtu ni wa rohoni. Bahati mbaya, tunaishi katika nyakati za mwisho, na ndio maana tunapaswa kuhubiri kwa nguvu ya kwamba Yesu anarudi kulichukua kanisa ili kuliandaa kanisa. Watakaokuwa tayari Yesu akija waondoke naye, watakaodharau Yesu akija atawaacha. Lakini maneno haya yanatakiwa kuhubiriwa kwa nguvu ili yawe bayana. Na kwa nini tunahubiri kwa nguvu? Ni kwa sababu manabii wa uongo, mafundisho ya uongo yametapakaa katika ulimwengu mzima. Shetani ameinua manabii wa uongo, ameinua watumishi wa uongo ambao hawako tayari kuihubiri Injili, kulihubiri neno la Mungu kama lilivyokusudiwa kutufundisha na kutuelekeza. Asilimia kubwa wanahubiri neno la Mungu kwa ajili ya masilahi yao. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu limeanza kuwa adimu, kuwa adimu. Maneno tunayokutana nayo ni yale maneno ya kututia moyo, ya kutufariji kwamba tutafanikiwa, tutapata, tutafunguliwa, tutafaidika. Nikakumbuka wimbo mmoja waliimba waimbaji fulani zamani, miaka ya 88, 89, 90. Ile kwaya iliimba maneno ambayo ninayatafakari sana, ya kwamba watu wanataka uponyaji, lakini mponyaji hawamtaki. Hawa watu wanaozunguka kila mahali kufuata manabii wamemkataa Yesu, lakini wanataka uponyaji, mafanikio kutoka kwa Yesu. Nikamsikiliza mtu mmoja asubuhi, amenitia moyo sana. Akasema badala ya kuwatoa watu pepo, tumewafanya wamepagawa mara mbili, na ndivyo ilivyo. Ukiomba kwa madhabahu ambayo si ya kiungu, badala ya kutoa pepo inakupa pepo mara tatu. Kwa sababu mtu anatoa pepo, hamfundishi mtu kwamba aishije yule pepo asirudi. Na Biblia inasema kwamba yule pepo anaenda anakusanya wenzake walio saba, wakirudi wakiangalia mle ndani hamna cha kiungu, wanaingizana saba, na hali ya mtu inakuwa mbaya kuliko. Lakini Yesu anarudi, anakuja na ujira. Na hili ndilo tumaini la kila mtu aliyeokoka, anayetamani aishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Tumaini letu ni ya kwamba siku moja Yesu atarudi na tutamlaki mawinguni. Tutakapokuwa tumemlaki mawinguni, dhihaka, mateso, uovu, uonevu vitakuwa vimekwisha. Tutakuwa pamoja na Kristo na tutakuwa na furaha iliyokamilika milele na milele. Kule hakutakuwa na maisha ya maigizo, maana waigizaji hawatakuwepo. Tutakuwa na watu ambao kazi yao moja ni kumsifu na kumwabudu Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana milele na milele. Utamtambuaje mtu wa rohoni na utamtambuaje mtu wa mwilini? Matunda yake, matendo yake, maisha yake yatakuthibitishia ya kwamba huyu mtu ni wa rohoni au huyu mtu ni wa mwilini. Wakati unapofikiri ya kwamba Yesu akirudi leo Yaenda wapi? Hebu kwanza jichunguze ya kwamba wewe ni mtu wa rohoni au ni mtu wa mwilini. Habari ya neno Bwana Yesu asifiwe lisikusumbue. Habari ya unaingia mlango upi wa nyumba ya ibada isikusumbue. Habari ya kwamba unatoa sadaka yako kwenye madhabahu gani isikusumbue. Kinachotakiwa kukusumbua, je, mimi ni mtu wa rohoni au mimi ni mtu wa mwilini? Wagalatia 5:19 mpaka 23. Wagalatia 5:19 mpaka 23 inatuonyesha wazi mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anakuwa na matunda au matendo ya rohoni. Mtu wa mwilini anakuwa na matendo au matunda ya mwilini. Kinyume cha matendo ya mwili ni mtindo wa maisha wenye lengo moja thabiti unaoitwa tunda la Roho. Hii inazaliwa ndani ya watoto wa Mungu kwa kadri ambavyo wanaelekeza na kuongoza maisha yao ili waharibu nguvu ya dhambi, hususani matendo ya dhambi, na kutembea katika ushirika pamoja na Mungu. Wanatafuta kuwa na ushirika na Mungu, wanatafuta kuwa na ukaribu na Mungu, wanatafuta kuwa pamoja na Mungu. Matunda ya mtu wa rohoni yako 9. Matunda ya mtu wa rohoni yako 9. Matunda ya mtu wa rohoni yako 9. Na tunda la kwanza, hebu tusome Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23.
Wagalatia 5:22 na 23, tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Yaani hakuna jinsi sheria inaweza ikaingia hapo, kwa sababu mtu aliyekamilika katika haya yuko juu ya sheria. Yaani hakuna mtu unakoweza kumbana kwamba hapa umeiba, hapa umelewa, hapa umetukana, kwa sababu matunda haya yanamthibitisha ya kwamba yeye ni mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini. Tunda la kwanza tunaambiwa ni upendo. Upendo wa agape, agape love. Upendo kila mmoja anajua, lakini kwa tafsiri fupi, upendo ni kumjali mwingine na kumfanyia mema bila kutaka malipo. Kumjali mwingine na kumfanyia mema bila kujali malipo. Ukitaka kujua ya kwamba huyu mtu hana upendo, anawafanyia wenzake vibaya, hajali wenzake, anajitanguliza yeye kwa masilahi yake, ni mbinafsi, anajiinua, ana kiburi, hajali watu. Akikujali labda una masilahi kwake, una kitu unampatia, hapo atakujali. Lakini Biblia inasema Mungu ametuagiza sote kuwa na upendo. Na upendo anaoutaka Mungu ni kuwapenda watu wote bila kubagua. Ukiona mtu anampenda huyu, anambagua huyu, huyu ndani yake hamna upendo. Ni unafiki unaoendelea hapa. Akikwambia nimeokoka, ninao upendo, ni unafiki. Biblia inasema tuwapende wote. Upendo ni lazima, lazima tuwapende wote. Na Biblia inaenda mbali kidogo, inasema tuwapende maadui, wale wanaotuudhi, wale ambao kila siku wanatukwaza. Huu ndio upendo ambao unazungumziwa katika matunda ya Roho Mtakatifu. Tunatakiwa tuwapende na tuwaombee na tusilipe baya kwa baya. Upendo ule ambao Kristo aliuonyesha pale msalabani, walipokuwa wanamdhihaki, walipokuwa wanampiga, walipokuwa wanamkejeli, alisema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Huu ndio upendo ambao Mungu anauzungumzia hapa katika Wagalatia 5 mstari wa 22. Upendo ambao haulipi kisasi. Upendo ambao haulipi kisasi, hauna jino kwa jino. Huu ndio upendo. Utasoma Warumi 5 mstari wa 5. Warumi 5 mstari wa 5, naomba uandike. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 yote. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 yote utakutana na huo upendo. Waefeso 5:2, Waefeso 5:2 na Wakolosai 3 mstari wa 14. Wakolosai 3 mstari wa 14. Naomba uandike haraka maana maandiko ni mengi na hii ni homework, utaenda kuisoma maana tumezoea tu kuimba. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hatuna cha ziada. Tunda la pili la huyu mtu wa rohoni ni furaha. Joy. Joy, joy. Ni mtu ambaye ana furaha wakati wote. Haijali anapita katika mazingira gani, lile andiko la furahini siku zote linakaa ndani yake. Furahini siku zote, tena nasema furahini, linakaa ndani yake. Yaani hisia ya furaha itokanayo na upendo, neema na baraka, itokanayo na ahadi na ukaribu na Mungu, ambayo ni ya wale tu waliomwamini Kristo. Furaha inapatikana kwa watu ambao wamemwamini Kristo. Na tulipookoka, Yesu Kristo aliweka furaha ndani yetu. Mazingira yanayotuzunguka hayawezi kuiondoa hii furaha, maana ni furaha iliyotoka juu, sio ya dunia hii. Ukiona mtu akipita katika magumu anakasirika na hawezi kufurahi, saa moja, saa mbili, masaa matatu, siku nzima moyo wake umeinama, ujue ya kwamba huyu anahitaji second touch, anahitaji kuombewa. Furaha ni hisia ya furaha itokanayo na upendo, neema, baraka, ahadi na ukaribu na Mungu, ambayo ni ya wale tu waliomwamini Yesu Kristo. Hii furaha inatoka kwa Roho Mtakatifu. Kadri tunavyojitahidi kuwa karibu na Mungu na kuwa na ushirika na Mungu, ndivyo ambavyo furaha inazidi katika maisha yako. Unapoendelea kumtafuta Mungu na kumwabudu na kutafuta kujifunza neno lake, anaondoa huzuni yote, anakurejeshea furaha yako hata kama wamekukwaza kiasi gani. Ukaribu na Mungu. Zaburi 119 mstari wa 16. Zaburi 116, 119 mstari wa 16. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 10. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 10 na 12 mstari wa 9. Na 12 mstari wa 9. Na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Na wewe hujaandika. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Haya, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 10. Hatusomi. Nataka waandike wasome. Kesho tunakuja na maswali. Waandike wasome. Na mtu akiuliza swali la haya haya ndio mwambie akasome, nitajua ya kwamba sio mwanafunzi mzuri na mwaminifu. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 10 na sura ya 12 mstari wa 9. Ninarudia tu hilo andiko. Tatu, tunda la tatu la mtu ambaye anaishi rohoni ni amani. Amani, amani. Amani Ni nini? Amani ni utulivu wa moyo na mawazo yenye msingi katika ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati ya mwamini na Baba yake wa mbinguni. Haleluya! Amani ni utulivu wa moyo na mawazo. Hebu tutulie hapo. Mtu ambaye hana amani ana mahangaiko mengi, ana mawazo mengi, hana utulivu. Na amani ikikosekana, unakuta ni lazima kunakuwa na magonjwa yanayoitwa presha, yanayoitwa sukari, yanayoitwa sijui moyo. Haya yanatokana na stresi. Mtu mwenye amani hana stresi. Yaani anasema anakuwa na msingi katika ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati ya mwamini na Baba yake. Kama tukiishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, hakuna jinsi tunaweza kuwa na amani. Unaanza kufikiri, hivi Mungu anafurahia na hii maisha ninayoishi? Lazima utakuwa na wasiwasi. Hakuna amani kwa waovu. Never, never, never on earth. Hakuna amani kwa waovu. Amani iko kwa wale tu ambao mambo yao yako well. It is well, it is well, it is well. Yako mazuri kati yao na Baba yao wa mbinguni. Nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote nimejijulisha, na ni salama rohoni mwangu.
Shwari.
Utulivu wa moyo na mawazo yenye msingi katika ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati yangu mimi na Baba yangu aliye mbinguni. Nikiishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ni lazima niwe na amani katika moyo wangu. Amani ni imani katika Mungu. Inaletwa na imani katika Mungu ya kwamba sisi ni washindi zaidi ya washindi, na ya kwamba Mungu anapigana vita vyetu, na ya kwamba Mungu ni mtetezi wetu, na ya kwamba kila aliyemkimbilia Mungu hata aibika milele, na ya kwamba Mungu hadhihakiwi, atendalo mtu ni lazima atavuna. Sasa ukijua ya kwamba kisasi ni juu ya Mungu na kila anayekufanyia ubaya yuko atakayemlipiza, atavuna ubaya, na Mungu lazima ajibu huo ubaya. Kwa nini usiwe na amani? Unachotakiwa wewe ni kujikabidhi kwa Mungu na kumruhusu Mungu apigane vita vyako na kumruhusu Mungu aratibu shughuli zako za siku nzima. Kwa nini usibaki na amani ukijua ya kwamba Mungu yuko kazini? Warumi 15:33, Warumi 15:33, Wafilipi 4:7. Wafilipi 4:7, naomba usome hiyo
Wafilipi 4.
7.
Sawa.
Wakati anatafuta hilo andiko, andika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23, Wathesalonike kwanza 5:23 na Waebrania 13:20. Waebrania 13:20. Tusomee Wafilipi 4:7.
Sawa. Wafilipi 4:7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Na amani ya Kristo ipitayo akili zote. Amani ya Kristo ipitayo akili zote. Hii amani ni amani ambayo haipatikani popote katika ulimwengu huu. Inaitwa amani ya Kristo. Mtu wa rohoni anaishi amejaa na amani ya Kristo. Hana mashaka, hana wasiwasi. Uhusiano wake na Mungu ni excellent, 100 ya 100. Ushirika wake na Mungu ni mzuri.
Sasa ile andiko ukitaka likae vizuri, hebu soma kuanzia mstari wa kwanza hapo, mstari wa 4.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Na amani ya Kristo.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Unaona, ili tuwe na amani ya Kristo tuna kazi ya kufanya. Ukitimiza upande wako, ni lazima amani ya Kristo ikuhifadhi, amani ya Mungu ikuhifadhi, ihifadhi moyo wako, iufunike moyo wako. Unaambiwa usijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa ili amani ya Mungu ikae na kujaa ndani ya moyo wako, ni lazima ujue kumtegemea Mungu, kumtumainia Mungu, ya kwamba katika mambo haya 1, 2, 3, 4 ambayo leo nimeamka nayo, ninatakiwa niyapeleke kwa Mungu, niyaache kwa Mungu, nimkabidhi Mungu ayashughulikie, alafu yeye akishayachukua yale, mimi atanijaza amani ipitayo akili zote. Tunda la nne la mtu wa rohoni ni mvumilivu. Ni mvumilivu. Long suffering. Ustahimilivu, kutokuwa mwepesi wa hasira au kukata tamaa. Mtu mvumilivu hakati tamaa, anastahimili yote na si mwepesi wa hasira wa kujichukulia. Kujichukulia nini mkononi? Wanasema kujichukulia sheria mkononi, kwamba huyu amenifanyia hivi, atanijua mimi ni nani.
Sheria.
Mtu mvumilivu si mwepesi wa hasira, ni mtu asiyekata tamaa na ni mtu mstahimilivu. Mstahimilivu, mstahimilivu. Watu wengi wameokoka lakini si wavumilivu. Wanapopita katika mambo magumu, wengine wanasema sasa hapa Yesu ninamweka pembeni, hapa ninapambana kimwili. Lakini watu wengi wanakata tamaa. Hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Kukata tamaa ni kukataa kumtumainia Mungu, ni kuchoka kumsubiri Mungu. Watu wavumilivu ni watu ambao ni hodari na ndio watu wale washindi. Kila mtu aliyepata ushindi ni mtu ambaye alikubali kuvumilia. Kuvumilia. Kuna mtu tu akiambiwa, oh, lione hilo lilokole, anakasirika, anasema kwa nini wananidharau, kwa nini wananizomea? Kama walimdharau Yesu, sembuse wewe. Kama Yesu alikutana na magumu, sembuse wewe. Kumbuka tunamfuata Yesu, na Yesu ni kielelezo cha maisha ambayo tunapaswa kuishi. Miaka 3.5 Yesu alihubiri Injili kwa mateso na kwa watu wakaidi na watu ambao hawakumkubali. Aliwatendea mema, aliwafanyia mambo makubwa, lakini hakuna malipo aliyopata zaidi ya kumdhihaki, kumtukana, kumkejeli na hata kumuua pale msalabani. Mpendwa msikilizaji, hili ni tunda la mtu anayeishi rohoni. Ni mvumilivu, sio mwepesi wa hasira. Mtu yeyote aliye mwepesi wa hasira, aliye mwepesi wa hasira Ana matokeo mabaya katika maisha yake. Biblia inasema tuwe na hasira, lakini tusitende dhambi. Usikae na hasira zaidi ya masaa 12. Kwa nini? Hatuwezi kufurahia uovu ulioko duniani. Ni lazima mtu mcha Mungu akasirikie uovu. Lakini unakasirika kwa kiwango gani? Hasira yako isikupelekee kutenda dhambi. Hasira yako isikufanye shetani apate mlango wa kukudhuru, kwa sababu ukifungua huo mlango, shetani yuko tayari kukuataki. Sasa ustahimilivu, kutokuwa mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira. Yaani wewe kitu kidogo tu umekasirika, kitu kidogo umekwazika, kitu kidogo umenuna, kitu kidogo he. Jamani, ustahimilivu, uvumilivu ni tunda la mtu wa rohoni. Hawezi kukubali kutawaliwa na hasira, na ndio maana Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Waefeso 4:2, Waefeso 4:2. Leo ni assignment natoa. Nikija kesho nikakuuliza hivi Waefeso 4:2 inasemaje? Yaani sitakupa hata dakika ya kufungua Biblia kwa sababu uliisoma dakika hiyo hiyo utaniambia. Timotheo wa kwanza 3:10, Timotheo wa kwanza 3:10 na Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Mama samani, unaweza ukataja taratibu eh?
Ehe, Waefeso 4:2. Nirudie na kurudia na kurudia au nikisema?
Tayari, twende Timotheo,
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Saa zimekimbia.
Ebrania.
Ebrania 12:1. Kila mtu atasoma mwenyewe. Ha, ha, ha. Utu wema, utu wema, utu wema ni tunda la tano. Kila mtu anayeishi katika roho ni mtu mwema. Utu wema ni ari kubwa, ari kubwa kwa ajili ya kweli na haki. Ni ari kubwa kwa ajili ya kweli na haki. Kweli inakaa kwa watu wema na haki inakuwa kwa watu wema. Mtu ambaye si mwema hatendi haki. Atampenda huyu, atamchukia huyu. Funny enough, mbaya kuliko mtu anaweza akawa na watoto wake wawili, akawa anampenda huyu, huyu anamchukia. Akienda akitoa zawadi, haleti zawadi hata zinazofanana. Gauni zuri anampa yule anayempenda, gauni baya anamnunulia yule ambaye anamchukia. Huyu mtu si mwema. Kama ni mama, si mama mwema. Anapenda watoto wake, watoto wa jirani anawachukia. Kwani wamekukosea nini? Si wamezaliwa na wana haki ya kuishi duniani? Kwa nini uwachukie? Mtu mwema ni mtu wa kweli na ni mtu wa haki. Mtu ambaye hatendi haki hana wema ndani yake, ni jeuri, ni katili. Yeye haoni shida kuwatendea watu mabaya, haoni shida kuwadhulumu watu, haoni shida kutesa mioyo ya watu. Lakini huyu mtu mwema ana chuki dhidi ya uovu, ana chuki dhidi ya uovu na huweza kuonyeshwa katika kufanya matendo mema. Hii inaweza kufanya katika kutenda matendo mema. Anauchukia uovu. Kwa hiyo anaweza akapambana na mtu yeyote anayetenda uovu, akamwambia wewe ni mbaya, kwa nini unafanya hili na hili na hili? Sasa kwa watu wasio wema anakwambia oh, fulani kanikaribia, kanipandia, lakini umemwambia unachofanya si sahihi. Kwa nini unafanya hili na hili na hili? Ana chuki dhidi ya uovu na mambo yasiyo sawa, hawezi kuyanyamazia. Na utu wema unadhihirishwa kwa kufanya matendo mema. Luka 7 mstari wa 37 mpaka 50. Luka 7 mstari wa 37 mpaka 50. Na anafanya haya katika kukomea, kukemea na Na kukosoa uovu. Kukemea ni mtu ambaye hawezi kuvumilia, atakemea na kukosoa uovu. Ukiona mtu anavumilia uovu hakemei, huyu mtu sio mwema, anatafuta faida fulani. Kwa hiyo anakokotana na uovu kwa ajili ya faida yake, si mwema. Tunda la sita ni fadhili, ni fadhili, ni fadhili, ni fadhili, goodness, fadhili. Kutotaka kumdhuru mtu yoyote au kumsababishia mwingine maumivu. Kutotaka kumdhuru mtu mwingine au kumsababishia mwingine maumivu. Tusome Efeso 4:32, alafu andika Wakolosai 3:12, Wakolosai 3:12 na Petro wa kwanza 2:3. Wakolosai 3:12 na Petro wa kwanza 2:3. Tusome Waefeso 4:32.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kukemea na kukosoa uovu, kutotaka kumdhuru mtu yoyote au kumsababishia mwingine maumivu. Watu leo wako tayari kudhuru wengine, wako tayari kuumiza wengine, na waona ni sawa, ni roho ya ubinafsi inayotawala leo. Lakini mtu mwenye fadhili kamwe kamwe hatataka kumdhuru mtu mwingine na wala kumsababishia maumivu. Uaminifu ni tunda la saba. Lakini katika hiyo fadhili, hebu ongeza Wakolosai 3:12, nimeshasoma bado. Na Petro wa kwanza 2:3. Wakolosai 3:12 na Petro wa kwanza 2:3. Uaminifu ni tunda la saba. Dakika zimebaki chache. Uaminifu ni msimamo wa utii usioyumba kwa mtu ambaye umeungamanishwa naye, kwa ahadi, kujitoa, kuaminika na ukweli. Somo la uaminifu ni kubwa na ni matunda mengi kati ya haya nimekwisha kufundisha, lakini leo ninaweka summary jinsi gani unaweza kujitambua kama wewe ni mtu wa rohoni au wewe ni mtu wa mwilini. Mtu mwaminifu ni mtu mwenye msimamo wa utii usioyumba, utii usioyumba, ukweli usioyumba kwa mtu ambaye ameungamanishwa naye kwa ajili ya kujitoa, kuaminika na ukweli. Mtu mwaminifu ni mtu mkweli kwa maisha yake yote. Mtu mwaminifu ni mtu mkweli kwa maisha yake yote. Naenda haraka eh?
Yes.
Kiasi.
Jaribu kupunguza spidi.
Basi haya, nitaishia hapa kwenye uaminifu, alafu haya mawili tutamaliza kesho, siku inayofuata.
Kwenye ya, unaweza pia ukarejea maandiko kupitia katika fadhili.
Fadhili.
Yeah.
Nimesema Kolosai 3:12, alafu Petro wa kwanza 2:3, alafu tulisoma Efeso 4:32.
12.
Yaani nimearudia mara nyingi. Watu wanaoandika nitawaombea wepesi. Nitakuwa nawaombea wepesi ili waandike haraka. Lakini usiogope, kama kuna andiko limekupita, utanipigia. Utanipigia alafu nitakutajia hilo andiko taratibu na utaandika. Lakini masomo haya ninayaweka kwenye akaunti yangu ya YouTube ili uweze kuyapata huko taratibu kwa utulivu. Ninaomba Mungu aendelee kunisaidia ili nipate wepesi wa kuyaingiza kwa haraka, kwa sababu yamekuwa mengi na lakini tumeacha ya mwaka jana, sasa hivi tunaingiza ya mwaka huu. Kwa hiyo unaweza kuyapata kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ingia kule, tafuta Mama Bishop Merisheck. Mama Bishop Merisheck ni mmoja tu dunia nzima. Ukikliki pale itakuja ile akaunti yangu, ukiipata subscribe. Ukisubscribe maana yake kila ninapoweka somo unakuwa wa kwanza kulipata. Kwa hiyo hebu nenda kule, wale ambao Mungu amewapa neema ya kuwa na smartphone, ingia kule subscribe. Ninamwamini Mungu kwamba atanipa spidi Na kutafika wakati vipindi vyote nilivyoanza kufundisha tangu mwaka 2019 utavipata pale. Tangu tulipoanza kujifunza maana ya wokovu, tukajifunza maana nne za kuokoka, mavazi ya mtu aliyeokoka, tukajifunza silaha za kuvaa mtu aliyeokoka, tukajifunza ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa Roho Mtakatifu, tukaingia faida za kuokoka ambazo ziko zaidi ya 40. Tukaingia mwaka 2021, tumetembea na andiko hapo, tukafika mwaka 22, tumekuwa na neno la mavuno na maombi, uhusiano, vipindi vya mwaka mzima, na sasa tuko hapa tunaishi maisha ya uhalisia. 2023 tutavipata kule kwenye YouTube. Andika Mama Bishop Merisheck, utakuta vipindi kule, lakini jitahidi usubscribe. Okay, uaminifu. Uaminifu ni tatizo kubwa kwa sababu asilimia kubwa ya wanadamu wanaookoka na wasiookoka si waaminifu. Na imekuwa ni kazi, maana hata Mungu anatafuta watu waaminifu ambao watafanya kazi pamoja na yeye. Na Biblia inaonyesha wazi na ni wazi kwamba hakuna mtu anapenda kuishi na mtu ambaye si mwaminifu. Mtu ambaye si mwaminifu sio mtii. Ukimwambia utafanya 1, 2, 3, atafanya moja, mawili ataacha. Labda ni mfanyakazi wako wa dukani wa nini, akiuza anadokoa anaweka mfukoni. Na nakumbuka tulipokuwa tunajifunza juu ya uaminifu wa baba, wengi walilalamika, baba akiacha hela ya mboga, mama anamega anapeleka kwenye vikoba. Tuliongea sana juu ya uaminifu, lakini mtu mwaminifu ni mtu mtii kwa ajili ya yule ambaye ameunganishwa naye, au kwa njia ya ndoa, kwa njia ya kazi, ni mwajiri na mwajiriwa, lakini ni mtu ambaye ni mkweli. Mathayo 23:23, andika. Warumi 3:3, Warumi 3:3 na Timotheo wa kwanza 6:12. Timotheo wa kwanza 6:12. Kuna Timotheo wa pili 2:2, Timotheo wa pili 2:2, Timotheo wa pili 4:7, Timotheo wa pili 4:7 na Tito 2:10, na Tito 2:10. Ni maneno ya msingi. Siku inayofuata tutamalizia matunda mawili ya upole na kiasi, maana watu wanagongana sana juu ya upole. Wanafikiri ukimya ni upole. Wanafikiri ukali ni hali ya kutokuwa mpole. Se, mimi ni mpole, huwezi amini. Kulingana na Biblia. Lakini kesho kipindi kinachofuata tutamalizia haya matunda mawili na kisha tutakuwa na muda wa kutosha wa maswali. Ninajua dakika zangu zimeisha, lakini ukihitaji kama kuna mahali nimekupita nipigie simu 0745 97 90 40. Baadaye kidogo 0745 97 90 40. Mungu akubariki.